Kristo ndani ya maisha yetu, basi sisi watoto wa Mungu.
Guys, this is the number one issue in the world.
Wandugu wapendwa, hili ndilo jambo la kwanza, changamoto ndani ya maisha.
This is why the world does not have peace.
Na hii ndio inafanya dunia isiwe na amani,
Because people do not have peace with God.
sababu kwanza watu hawana amani na Kristo.
We cannot have peace with each other
Hawezi kuwa na amani na mwingine
until we first have peace with Him.
kama kwanza haujakuwa na amani na Kristo ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So what is the role of the clergy or the church in bringing this to pass?
Sasa kazi ya kanisa ni nini ili kufanyikisha hili jambo?
The answer is the gospel.
Ya kwanza ni Injili.
The answer is preaching and demonstrating the gospel of Jesus.
Jibu ni Injili, kuhubiri na kuonesha madhihirisho ya uwezo wa Injili iletayo amani.
The only way for a man or a woman to have peace with God is the gospel.
Njia moja ya kufanya baba na mama tuwe na amani na Kristo ni Injili.
There's no other way to have peace with God.
Hakuna ingine njia ya kuwa na amani na Kristo.
And as children of God, it is our responsibility
Na sisi watoto wa Mungu, hii ndiyo jukumu yetu,
to bring the gospel to those who do not have it.
kuleta sasa Injili kwa wale wasioamini ili waokolewe kama sisi.
And I know I'm speaking to many people who've dedicated their lives to God.
Na najua naongea na watu wengi ambao tayari wameshapatia Kristo maisha yao
And you've dedicated your lives to serving God.
na wanafurahia kumtumikia Mungu,
But I want to bring your attention to something.
lakini nataka kusikitiza kwa jambo fulani.
The lost are not running into the church.
Ni kusema wakati watu wanakimbia kwenda kanisani,
It is the church's job to go and find the lost. Amen?
ni kusema hiyo njia ya kanisa ndio inawafanya wawe na thamani mbele za Mungu.
Let me go to Luke chapter 10.
Tusome Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura 10,
Luke chapter 14, excuse me.
14 tafadhali, Luka 14.
Luke chapter 14. Here. And I'm not going to read the whole thing.
Sitasoma yote.
But starting in verse 16 through 24 is a parable.
Ni kusema ukianzia 16 hadi 18 ni kama vile fumbo.
And in this parable, there's a big banquet that God is having, a big dinner.
Na mwa hii fumbo kuna siri kubwa ambayo inafichwa ndani.
And he's wanting all the people to come into the dinner.
Lakini ule iko naonesha kwa mfano jinsi watu wote wanaalikwa kwenye chakula.
And he's wanting to have a big celebration.
Na wako wanaonesha kuwa katika sherehe kubwa.
But many people are too busy to come into the dinner.
Lakini watu wengi walialikwa kwenye sherehe ya kupewa chakula wakakuwa hawana muda.
And they reject the invitation.
Lakini wakatupilia aliko mbali.
So he says, go out to the lame and the broken and the poor and invite them in.
Kisha akasema, endeni hadharani mkamate vilema, maskini wasiojiweza, muwalete kwenye sherehe.
And I want to read this verse for you.
Na ndasoma hii shairi kwa ajili yenu.
In verse 23.
Kwa ile shairi ya 23.
And the master said to the servant,
Na bwana wa kazi akaambia watumishi wake,
go into the highways
enendeni huko hadharani.
and along the edges.
Enendeni huko hadharani kwenye njia pana,
And compel them to come in,
na watwale wale wasiojiweza uwalete,
so that my house may be filled.
sababu nyumba yangu inapashwa jaa.
Hallelujah.
Haleluya.
My question is, are you doing this?
Swali yangu ni hivi, kwa nini alifanya jambo hili?
I've been a pastor before. I've pastored different places, and I know how busy you can be.
Mimi ni pasta na nilikuwa pasta kwa, unajua uko pasta na najua jukumu kubwa unapaswa kuwa nazo.
And sometimes you can be so busy with marriages and weddings and funerals
Wakati mwingi unafuatilia mambo ya kilio, ndoa na mambo kadhalika,
and preaching and teaching the church
kuabudu, kufundisha na kuhubiri ndani ya kanisa.
and all the activities of services inside the church.
Na ingine makazi ya ambao inafanyika ndani ya kanisa.
But who is going out and inviting them to come?
Lakini sasa nani ataenda huko nje kualika watu wakuje kwenye sherehe?
See, Jesus said that the harvest is ready,
Yesu anasema ya kwamba mavuno ni mengi sana,
But we have to go out and harvest.
Lakini tunapaswa enda huko nje na kuvuna mavuno yale.
We don't say to the maize, come and be harvested.
Hatuwezi atuambie sorry. Asante. Mahindi wala mavuno hawezi kuambia kuja nyumbani wewe mwenyewe isipokuwa ni wewe kwenda kuitafuta.
If I have a big field of maize
Na kama na shamba kubwa ya mahindi
and I've planted the maize and God sent the rain
na nikapanda mahindi na Mungu akaleta mvua yake na mahindi yakakomaa,
and the maize grows up and my barn is over there to store the maize.
na watu wako pale kama wezi kuiba mahindi.
Do I go and stand in my barn
Nitaenda huku na kujiweka kando ya shamba
and expect the maize to come in?
na kutaka mahindi ijilete kwangu. Kuya mihindi, kuya mihindi, mimi sitatoka.
Come.
Kuya
Why are you not coming?
mihindi, kwa nini haukuje mavuno?
My barn is right here. My barn is here.
Gala langu liko hapa tayari na nasimama kando na naambia mihindi kuja uingie ndani ya gala.
I have space for the maize right here.
Na nafasi ya kuweka mihindi kisha naambia kuja uingie hapa.
So it needs to walk with its feet to my barn.
Ni kusema kazi yako wewe mihindi ujitoshe ukuye uingie ndani ya gala langu.
Jamais.
Jamais, never. Piga makofi kwa Yesu.
How do we get the maize into the barn?
Namna gani tunaweza kutoa mahindi na kuyaweka ndani ya gala?
We have to come and harvest it.
Tunapaswa kuja na kuyavuna, tunayavuna.
We have to go to the field and pick the maize.
Tunapaswa enda shambani na kukata mihindi,
And then we carry the maize into the barn.
tunainyangua na kuiendana, kisha tunaiweka ndani ya gala.
It's the same thing with lost people.
Na ni vile vile kwa kuletea watu injili.
They're out here in the fields of the world
Wako mahali pote duniani
and they're waiting.
na wako wanachunga,
They're waiting for farmers to come.
wale wavunaji wawajilie,
They're waiting for you to come and tell them.
na wale wavunaji ni wewe kuwaendea kuwaambia njoo kwa Kristo,
And they're waiting for you to tell them about the gospel of peace.
na wako wanakuchunga wewe njoo waendee kuwapelekea injili ya amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me share a couple verses about the gospel and peace.
Acha niongelee ingine shairi inasema juu ya injili na ya amani. Tuko kwa Warumi 5:1 yake.
Romans 5:1.
Yes. Warumi sura 5 mstari wake wa kwanza.
Kitabu ya Waroma sura 5 mstari wa kwanza inasema hivi: basi tukikwisha kuhesabiwa haki kwa jina ya imani, kwa njia ya imani tuna salama kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. So when someone comes into the gospel, when they believe in Jesus, they get peace with God.
Ni kusema wakati watu wanakuya na kumwamini Kristo wanapata amani kupitia yeye.
And when someone has peace with God, they can now have reconciliation with their brother.
Na wakati mtu amekuwa na ile amani iletao na injili, ni pale anaweza kuleta masikilizano katikati ya ndugu.
Jesus saves us from sin.
Ni kusema Kristo ametuokoa toka dhambi.
Jesus saves us from hatred.
Kristo ametuokoa toka ndani ya roho ya chuki
Jesus gives us the peace that passes understanding.
na akatutupatia amani ambao hawezi kuelewa.
Jesus takes the pain of our lives out and he bears them.
Akatwala ile machungu ya maisha yetu yakayavaa.
So how can we expect society to have peace if they don't have the gospel?
Sasa namna gani tutataka watu waishi katika amani ikiwa injili ya amani hayagusa mioyo yao?
Amen.
Amen.
And pastors and bishops,
Nikisema waheshimiwa mapasta na wachungaji wamekuwa mahali hapa,
I have a secret to tell you.
nina siri moja nitakufunulia siku ya leo.
Being inside of a church building does not make you a Christian.
Nikusema kuwa ndani ya kanisa jengo nzuri haijakufanya wewe kuwa Mkristo.
Amen.
Amen.
Your parents could be Christians. You could learn songs and dances.
Wazazi wako wanaweza kuwa Wakristo, unaona jifunza nyimbo na kucheza.
You can go to a Sunday school.
Unaweza enda mwekodime.
This doesn't make you a Christian.
Zile hatua zote haziyakufanya wewe kuwa Mkristo.
Being inside the building doesn't make you a Christian.
Kuwa ndani ya jengo hayakufanya wewe kuwa Mkristo.
Amen.
Amen.
Just like if I'm in the field of maize,
Ni sawa vile tu kuwa ndani ya shamba ya mihindi
that doesn't make me maize.
hayanifanya mie kuwa mihindi.
Amen.
Amen.
You must be born again.
Unapashwa zaliwa upya.
You must have peace with God in the heart
Unapashwa kuwa na amani na Kristo ndani ya roho yako,
by receiving the gospel into the heart,
kwa kupokea injili katika moyo wako,
which will give peace with God.
na ile ndio nakupatia amani na Kristo. Semeni amina jamani.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Okay, another verse.
Kuna ingine shairi hapa.
I'm going to wrap up with Romans 10:13 through 15.
Tunasoma Injili ya Mtume Paulo kwa Warumi sura 10, 13, 15. Romains 10, 13, 15.
Kitabu ya Waroma sura yake ya 10 mstari wa 13 hadi wa 15 inasema hivi: kwa sababu kila mtu anayeitia jina la Bwana ataokolewa. Basi watamwita namna gani yeye ambaye hawamwamini? Na watamwamini namna gani yeye ambaye hawamsikii? Na watasikia namna gani pasipo mhubiri? Na watahubiri namna gani kama hawatumwi? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri gani miguu yao wanaohubiri habari njema ya salama na wanahubiri habari za furaha ya maneno mazuri. Amen.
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 We must be sent.
Tunapaswa kutumwa.
They must hear. They must hear the gospel.
Tunapaswa kutumwa kwa kusambaza habari njema.
And in this verse in Romans, he's quoting Isaiah 52, verse 7.
Na kwa hii Warumi ambao tunasoma
In
Isaya pia, Isaya 52,
52. And in this passage,
mwa hii shairi
it says, how beautiful are the feet
inaonesha ya kwamba miguu inayotangaza habari njema,
who bring good news of peace.
miguu inayopeleka habari njema ni miguu yenye kubarikiwa.
And that's why we're here, to bring good news of peace.
Na hii ndiyo vizuri tumekuwa hapa ili tutumwe kwenda kusambaza injili ya amani.
But, hallelujah.
Amen.
But you cannot just tell someone to be peaceful.
Hawezi kuambia mtu aishi ndani ya amani.
Jesus came to change the heart.
Mungu Kristo alikuja kubadilisha mioyo.
We need our hearts changed.
Kwanza mioyo yetu imebadilika.
The problem is inside.
Shida ya kila jambo ni ndani.
If we don't have peace with God, we can't have peace with each other.
Kama hatuna amani na Kristo, hatuwezi aishi kwa amani na wengine.
And there's only one way the Bible says we have peace with God.
Na kuna njia moja ambayo Biblia inatuambia kuishi na amani na Kristo.
By repenting and believing in Jesus.
Kwa kutubu na kwa kuamini Kristo.
By repenting and believing in the gospel.
Kwa kutubu na kwa kuamini habari njema.
But they cannot hear the gospel
Lakini hawezi kusikia habari njema
unless the preachers are sent.
ikiwa hakuna wale wahubiri wanaoendea kuwatangazia habari njema.
Unless you guys who know the gospel go.
Ndio maana nyinyi ambao mmekuwa hapa na kusikia ujumbe mkubwa, nendeni sasa.
You guys who have peace with God must invite the others to peace with God.
Nyinyi ambao sasa mmekuwa na ile amani ya Kristo ndani yenu, enendeni mahali pote mualike watu kwa amani hiyo.
And we have to go into the harvest outside the church.
Na tunapaswa enda kwenye kuendea mavuno hata nje ya kanisa zetu.
Because this maize is not walking into the barn.
Because hii mihindi hii haitatembea wenyewe kujipeleka.
We have to get our sickles, our knives, and go harvest it.
Ni kusema tunapaswa sisi kufanya ile kazi ya kufanya mavuno na kualika.
We must go to the streets.
Tunapaswa enda mitaani,
We must go to the public schools.
tunapaswa enda hadharani kwenye mashule,
We must go to the stores.
tunapaswa enda sokoni,
We must go to the marketplace.
twende ndani sokoni na mahali mbalimbali.
We must go to the businesses
Tunapaswa enda mahali mafanyia makazi,
and preach this gospel of peace
twende tutangaze hii habari njema ya amani.
so that we tell people how to have peace with God.
Ya kwanza tuambie watu muwe na amani na Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Question. I have a question for you.
Nina swali kwako.
Are there people in your church that are supported to go out and preach to the lost?
Je, kuna watu ndani ya makanisa yenu ambao wanakuwa tayari kutoka na kwenda kutangaza habari kwa ajili ya Bwana?
If you see in Ephesians chapter 4, Ephesians chapter 4,
What? Kama unaangalia Waefeso sura 4,
it tells us how God built the church
inatuonesha jinsi gani Kristo au Bwana anavyojenga kanisa
and the different gifts that he gave to people.
na zawadi mbalimbali ambao anapatia watu.
One of those gifts is the evangelist.
Moja ya zile zawadi anapatia watu ni uinjilisti.
And we need the evangelists.
Na kweli tunapaswa kufanya hiyo kazi ya uinjilisti.
See, in the New Testament times, the evangelist didn't go from church to church preaching.
Ni kusema katika Agano Jipya, hao walikuwa katika huduma ya uinjilisti, hawakuwa wanabaki tu kwenda kanisa kwa kanisa kuhubiri.
Today, we think of an evangelist going from church to church preaching.
Leo hii wainjilisti wana shida, wanadhani kuhubiri Kristo ni kutoka kusepaki anaingia kuselipa azunguruke makanisa yote ya Goma.
But that's not what they did in this book.
Lakini ndani ya Biblia haikufanyika vile.
The saved people are in the church.
Walikuwa wanatumikia watu hata nje ya makanisa.
So why does the evangelist need to go to the saved people?
Juu ya nini mwinjilisti anapaswa kwenda mahali pote kutafuta watu kwa njia ya habari njema?
No, the evangelist is to be in the streets.
Mwinjilisti fasi yake ni hadharani.
The evangelist is supposed to be outside.
Mwinjilisti anapaswa kuwa nje, ni miguu ya kanisa.
The evangelist needs to bring the gospel of peace to the lost
Mwinjilisti anapaswa kamata habari njema ya amani aipelekee watu hata hadharani.
so that society and people can have peace with God.
Na ile itafanya watu wote na wale wasioenda kanisani wakuwe na amani na Kristo.
But how will they have peace unless the preachers go out?
Sasa ni jinsi gani watakuwa na ile amani ikiwa wainjilisti hawaendei?
Because they cannot believe until they hear.
Hawawezi kuamini na kusema wamesikia.
But how will they hear unless you preach?
Watasikia tu utakapoanza kutoka kuwaendea na kuwatangazia hiyo habari njema.
Hallelujah.
Amen.
So I encourage each and every bishop, pastor, and everyone else here.
Kwa kweli nashawishi kila mtu, mzee wa kanisa na huduma mbalimbali ambazo zimekuwa hapa,
We have to see people born again.
tunataka au tunapashwa kuwaona watu wakizaliwa upya.
We have to see people repent and believe in the gospel.
Tunapaswa kuona watu wanatubu dhambi zao na kuanza kuishi kulingana na habari njema.
And the people causing the most difficulties are those outside.
Na watu ambao wanakuwa na changamoto na shida kubwa sana ni wale wanakuwa nje tusiowaendea.
The ones with hatred that are stealing the peace are those without the gospel.
Ni kusema wale ambao wangana moyo wa chuki nao tunapaswa kuwaendea ili kwamba injili iwaguse na kuwabadilisha.
So will you tell them?
Wakati unawazungumzia,
Will you tell them?
je, uko tayari kuwaendea na kuwaambia?
Will you preach this gospel of peace?
Je, uko tayari kuwahubiri hii injili ya amani?
Who's going to go outside there and preach this gospel of peace?
Nani ataenda nje na kusambaza na kutangaza hii injili ya amani?
Stand to your feet if you're going to preach this gospel of peace.
Simama kwa miguu yako na uende mahali pote, uende kusambaza injili ya amani.
Before God, before God's eyes, God is watching us right now.
Ni kusema Mungu yuko anatazama kwa muda kama na huu,
If you feel a charge inside,
na kusikia ya kwamba una hiyo mzigo ndani yako,
if you feel an invitation inside for your churches
na ukisikia ile mwaliko ndani yako na ya kanisa lako,
to go out and reach the harvest,
hiyo mwaliko ya kwenda nje na kuleta mavuno,
I want you to stand before God right now.
nitakusihi usimame mbele za Mungu asubuhi ya leo. Simama kama unasikia ile mzigo na una ile mwaliko.
Stand. And don't feel pressure.
Usisikie kama vile nakushawishi au nakushurutisha,
But if you feel something inside your heart
lakini kama unasikia ndani ya roho yako una jukumu hii ya kwenda kusambaza injili ya amani,
that you need to encourage your church members and the evangelists
na unasikia kwamba uko tayari kushawishi wainjilisti na wanamemba ya kanisa yako kwa kazi hii,
to bring this gospel and message of peace about Jesus,
kuleta hii ujumbe na hii habari njema ya amani,
then stand before God.
simama mbele za Mungu asubuhi ya leo.
You're not standing before a preacher.
Au simama mbele yangu mimi mhubiri,
You're not standing before an American.
au usimame mbele ya Muamerika,
You're standing before a holy God.
unasimama mbele ya Mungu aliye mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Let's pray.
Tunataka enda omba.
Let's pray and ask God to encourage our hearts to take this message out in the streets.
Acha tuombe Mungu ili kwamba atutie nguvu ya kutushawishi tupeleke hii ujumbe ya habari njema mahali pote mitaani.
Everyone start calling upon God.
Kila mtu aanze omba mwenyewe mahali alipo na kuanza kualika uwezo wa Mungu.
Everyone start praying before God.
Karibu kwa maombi, anza kuomba kulingana na ile mzigo wa Mungu umepewa.
Start asking God to give you courage.
Karibu kwa maombi. Omba Mungu akushawishi na akutie ile nguvu ya kusambaza habari njema.
Father God, we ask for courage.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
God, we ask for power.
Baba, tunaomba nguvu zako.
God, we ask for strength.
Baba, tunaomba nguvu zako.
God, we ask for this message to go out.
Baba, tunaomba hii ujumbe iende nje.
God, we ask for this peace to go out.
Baba, tunaomba amani itembee mahali pote.
Father, we ask that you'd bring in the harvest.
Baba, tunaomba utupeleke kwenye mavuno.
Father, we ask that you would save the lost.
Baba, tunaomba ututie chaze tukutumikie.
Jesus, you came to save people.
Kristo Yesu ulikuja kuokoa watu.
Jesus, you came to give us peace with God.
Kristo ulikuja kutupa amani na Mungu Baba.
Father, we ask for peace.
Na sisi tunaomba amani.
God, we ask for revival.
Tunaomba uamsho.
God, we need you.
Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji.
God, we need your gospel.
Tunakuhitaji Baba na injili yako ya amani.
God, we need the power of the Holy Spirit.
Baba, tunahitaji uwezo na uwepo wa Roho Mtakatifu.
Father, send your Holy Spirit.
Baba, tuma Roho yako Mtakatifu.
Father, give us courage to go and preach this gospel.
Baba, tupatie uwezo ya kwenda mahali pote kutangaza habari njema.
Let us preach with love and power.
Ili tuhubiri upendo na nguvu.
Love and power.
Ili tuhubiri upendo na nguvu.
Love and power.
Upendo na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Oh Yesu Kristo.
Yes, Jesus. Touch us. Touch us with your Holy Spirit, God.
Sifa kwako. Tuguse Baba na Roho yako Mtakatifu.
Touch us with your Holy Spirit, God.
Tuguse Baba na Roho, tuguse na Roho yako Mtakatifu.
God, I ask that you would unite the churches of Goma.
Mungu anaomba umoja wa makanisa hapa Goma.
God, you have one church in Goma.
Uko na kanisa moja hapa Goma.
God, when you look down from heaven, you see one church in Goma.
Hata wakiwa wengi unapowatazama unaona tu ni kanisa moja hapa Goma.
The church of the living God.
Ile kanisa nao muamini Bwana.
The church of Jesus Christ.
Ile kanisa la Kristo Yesu.
God, we ask for unity in the church.
Ndio maana tunakuomba umoja katika wewe Kristo.
God, that this one church would bring in the harvest of the lost
Baba, hii kanisa moja itasimama na kuendea mavuno na kuyaleta kwako,
so that people could have peace with God.
ili kwamba watu wote waone amani na wewe Kristo.
Amen. In the name
Amen.